Mkopo ulikuwa una jumla ya bilioni 1 na milioni 450 na kitu hivi, lakini mpaka sasa hivi milioni 507 ndiyo imerudishwa, ambapo bado kama milioni 948 ni sawa na asilimia 34 ya marejesho ya huu mkopo umetoka.
Asilimia 34.
Kwa hiyo katika jitihada ambazo tulizochukua kama bodi ya korosho baada ya kuona minada inaendelea kuanzia mnada wa kwanza ulioanza tarehe 31 mwezi wa 10 mpaka kufikia sasa hivi tunazungumza tuko kwenye mnada wa 12. Tukaona marejesho, asilimia za marejesho za chama kimoja kimoja, mkulima mmoja mmoja na wilaya nzima kwa ujumla ziko chini. Tukasema hapana, bodi ya korosho ikaamua itengeneze operation, kwamba ikaunda operation kwamba sasa twende kuzungumza na viongozi wa AMCOS na viongozi wa serikali ambao ni mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata. Baada tukapita kila AMCOS tunafanya mazungumzo nao, tunawaelekeza, tunatoa maagizo. Lakini kuona hivi tukasema hapana, hii mkopo kwa sababu ulipitia serikalini na mkuu wa wilaya ndiye alikuwa, mheshimiwa mkuu wa wilaya ndiye alikuwa aliyesisitiza hii aliyokuwa anaiombea serikali kwamba iweze kukopesha huku. Tukasema twende sasa kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya kweli aliitika.
Sasa kupitia bodi ya korosho, serikali ilikuwa imeamua kutoa mkopo, na bodi ya korosho itoa mkopo, ilikuwa imekusudia kutoa 50% ya mkopo. Lakini baada ya wakulima pia kuja kwangu kwa mkuu wa wilaya na kwa kuzingatia kwamba tunataka sisi wilaya Tandahimba ipae, ishamiri, iweze kuinuka kiuchumi, wakawa wanataka kukopeshwa 100%, kwa maana kwamba hawakuwa na fedha wakati huo za kulipa pembejeo kwa 100%. Kwa tukakaa pamoja na kamati yangu ya ulinzi wa usalama pamoja na halmashauri, tukakubaliana kwamba bodi ya korosho sasa wakulima kwa hitaji wa wakulima walivyokuwa wakopeshwa 100% ya pembejeo. Maana kama ulikuwa unahitaji mifuko 50 unapewa pesa ya mifuko 50 badala ya kupewa fedha ya mifuko 25, na kwamba fedha hiyo ungeilipa katika msimu huu. Sasa watu wamekopa, wamekopeshwa fedha, na baada ya zoezi hilo bodi ya korosho imekopesha bilioni 1 na milioni 400 kwa wakulima kupitia vyama vya msingi na udhamini wao ukiwa mkurugenzi katika ofisi za ushirika katika maeneo mbalimbali. Sasa wakulima wengi wamekopa na wameendelea kuboresha mashamba yao, wakapulizia na msimu ukaendelea vizuri, na sasa malipo yanaendelea. Kwa hiyo ninatoa maelekezo, maagizo, bodi ya korosho utatafuta, utapitia jeshi la polisi na mgambo, mtasaidiana kupita nyumba kwa nyumba, maana kumbukumbu ya kila mkulima tunaijua. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba chonde chonde, lipa deni, lipa deni uwe salama, na msimu unaokuja pia uweze kukopesheka. Usipolipa deni umekopa. Jamani, uungwana ni kulipa madeni. Ukilipa deni utakopesheka msimu unaokuja, na ndio utaratibu, ndio ustaarabu huo. Kwa maelekezo yangu haya lazima tekelezeke, na nitaendelea kuyafuatilia nione yanavyotekelezeka na katika ukamilifu wake. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wananchi, wakulima wa Tandahimba na wananchi kwa ujumla, niwashukuru sana sana sana, niwatakie kazi njema na shughuli njema za kimaendeleo.